Mtazamaji wa Ayoma TV, kukiwa kumetaradadi kabisa, tukisubiri sekunde kadhaa kuelekea kwenye dabi yetu safi kabisa. Tuko na Mary Simba. Ona kwanza makeup imekaa mahala pake. Hivi kujikoboa hivi, nini kinakuaminisha siku ya leo kwamba unaenda kutoka salama?
Ya, kwa majina anaitwa BABYMARY kutoka kamati ya Roho Mbaya Simba Sports.
Ai.
Huku sio kujikoboa, ni kwamba uzuri nao unachangia. Yaani kiufupi tu hata sijaji hapa hata poda sijapaka hapa nilipo.
Kabisa Mary.
Kabisa, yani ni uzuri tu unachangia ndugu yangu.
Baby Mary anakwambia uzuri tu ndio unaochangia hapa. Leo hii Simba na uzuri ulionayo, kikosi, uongozi, mnatoka salama.
Ya, cha kwanza naiamini safu nzima ya uongozi, naliamini benchi la ufundi na waamini wachezaji wangu baada ya kutoka katika kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa hivi tageti yao kubwa ni kwenda kuliwania kombe la NBC Tanzania bara. Usiniulize kwamba tumezidiwa pointi nyingi, hilo mimi alinihusu. Kikubwa ni kwamba nishinde mechi zangu zote, na hizo mechi nishindaje? Leo hii kumfunga mtani wangu nikiwa naenda kumpotezesha mechi ya kwanza katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara kwa sababu hajapoteza mchezo wote. Leo ndo naenda kumtia doa. Na unajua yule akishatiwa doa anakuwa namna gani?
Ila Yanga hii tunayojua, unajua inashikilia rekodi, haijapoteza mchezo wowote. Simba mna nini cha kusema mnaenda kuitibulia Yanga leo?
Cha kwanza naitaka Yanga ambayo inajiita bora sana. Ukishasikia timu inajiita bora, hata ukimfunga hana sababu nyingi zaidi ya kusema mwamuzi alizidi huku mara alifanya hivi. Kwa hiyo wao wanajiamini ni bora, ila mimi naiamini Simba Sports ni bora kuliko Yanga. Yanga iliweza kuingia katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, haikuweza hata kushuka katika hatua ya shirikisho. Cha kwanza mechi ya kwanza tu home aliweza kupigwa, akaenda away, mchezo ukaishia pale. Kwa hiyo namtambulisha kwamba mimi ndo baba wa hii nchi la soka Tanzania bara, Simba Sports Club. Tunaenda kukutana na Yanga tukiwa na kikosi bora. Naiamini safu ya magolikipa wangu, nikianza na Aishi Manula. Nikija katika beki zangu naamini sana katika namba 2 yangu ile ya Shomari Kapombe. Nikija katika namba 3 yangu naiamini sana Mohamed Hussein akikaa pale katika dimba lile hakuna kitu kinawezeka. Nikija katika mtu mzima kutoka Kenya Onyango akikaa katika namba 4 yake hakuna kitu kinaweza kuhangaika. Katika namba 5 yangu nikimweka Enoki mzee wa masikitiko, alitusikitisha sana South Africa kwa sababu ameonyesha mapenzi makubwa sana na timu yetu ya Simba Sports, na sisi tunasema the best Enoch Inonga Baka
The best Enoch Inonga Baka. Baby Mary, leo hii wachezaji gani ambao una uhakika wanaenda kuweka furaha kwenye nyuso yako?
ni bora sana.
Nitajie wale ambao wanaingia kambani leo hii.
Yani kwanza nikianza katika wachezaji wanaoingia, kama natamani sana mchezaji Bernard Morrison aweze kuingia katika kamba za nyavu ya leo tena, hasa kwa sababu ni mchezaji ambaye anapambana sana na kuonyesha kitu gani anatafuta katika kuwafunga wapinzani hawa.
Kwa nini wakili msomi? Kwa nini?
Toka aingie Simba hajaweza kupata ushindi dhidi ya Yanga, lakini ni mtu ambaye ana maono katika kichwa chake kwamba siku moja kabla hajaondoka katika kuitumikia Simba Sports anatamani sana aweze kufunga timu ya Yanga. Kwa hiyo hii namuombea dua. Afu pili nikija katika mchezaji Osman Sako, pia nikija katika mastrika wangu Kope Mugalu na Medi Kagere, wote naombea dua, na pia wengine wote ambao wanaingia katika mchezo wa leo. Natamani tuweze kupata matokeo, kila mmoja kwa kadri atakavyoweza kupata nafasi aweze kuitumia vizuri.
Goli ngapi unaziona leo?
Kwa leo kwanza nikitizama vikosi vyote viwili nauona mchezo ulio bora sana. Afu kingine naona mechi ya leo haina goli nyingi kwa sababu timu zote ziko,
Lakini umetaja wachezaji wengi ambao wanaingia kambani,
nimetaja kila mmoja kwa nafasi yake endapo atapata nafasi, ila sijamaanisha kwamba kuna zaidi ya goli 5, 4 au 6 au ngapi, hapana.
ila kwa haraka haraka ukiangalia Yanga hamna hamna.
Kwa haraka haraka nikiangalia mechi ya leo hamna hata mbili tu zinatosha au hata goli moja linatosha, kwa sababu muhimu ni pointi 3. Hii ni ligi, tunahitaji pointi ili kusonga mbele, sio mashindano kwamba tunahitaji kutoka mtoano au tunahitaji pointi kuongeza au tunahitaji magoli kuongeza. Pointi 3 ndio kikubwa tunachokihitaji kwa leo. Sitaki kuwatumikia wafanye nguvu kubwa zaidi, yani wapambane kutuonyesha burudani. Sisi mashabiki tumejitoa, tumekuja, japo watu wanasema mashabiki wa Simba wameweza kususa kiasi fulani, ila hatujasusa. Tuna imani na timu yetu, tunaipenda, ndio maana unaona tupo toka asubuhi tunahangaika hapa nje, tunafanya biashara mbili tatu, kuuza jezi, kufanya nini, kuweza kuipa support timu yetu. Tuna imani nao sana kwamba inaenda kutetea ili kombe mara ya 5 mfululizo. Usiangalie tumepita pointi ngapi, tunachotaka sasa hivi ni kushinda mechi zote zilizoko mbele yetu.
Ila kwa kumalizia, wachezaji ambao unawahofia zaidi kutoka Yanga ni kina nani?
Katika mchezaji wa Yanga simhofi mtu yoyote. Kwanza msimu mmoja nyuma walituambia wana beki chuma, lakini cha kushangaza Ligi nilichukua mimi kipindi kile inatumika kama Vodacom Tanzania Bara. Sasa hivi ni NBC, bado naitamani na naitaka. Nimemaliza shirikisho, sasa nimerejea Dar es Salaam rasmi kuokota pointi 3, na sio NBC tu bali mpaka kombe la shirikisho barani Afrika. Tunalihitaji kwa sababu Simba Sports inahitaji sio kuivusha tu timu 4 Tanzania kwenda katika mashindano ya kimataifa, ila kuwa mwakilishi mkuu wa kushinda makombe yote hapa Tanzania.
Bwana leo anakwambia hawahitaji goli nyingi sana ila zisipungue mbili. BABYMARY, niagie pale Sakho, niagie Super Bernard Morrison.
Yani nikizungumzia mtu kama Sakho namkubali sana, ni mtu anayejitoa kwa timu, anaumia kwa ajili ya timu. Mtu kama Bernard Morrison, ninachotamani kwa siku ya leo aweze kumfunga mtani wangu, ndio furaha yangu itakuwa usiku wa leo basi.
Wana Msimbazi hapa namna hii, wanaenda kunyunyiza hapa leo namna hii.
Wewe Mambo haya.
Bwana, shukrani sana.